Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi haqqul hamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, faya ayuha almushahiduna alakarim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi wafuatiliaji wapendwa wa Istiqama Swahili TV, tunakuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu kama alivyotangulia, na tunaendelea na kipindi chetu cha ni nani Muislamu. Muislamu ni yule ambaye ana akhlaqi zilizokuwa njema. Kipindi hiki kinaelezea akhlaqi mbalimbali katika mambo mbalimbali yanayohusiana na sisi Waislamu, na leo biidhnillahi taala tutagusia khuluqun adhimun, tabia iliyokuwa kubwa kabisa miongoni mwa tabia za Kiislamu, nayo ni tabia ambazo anatakiwa kujipamba Muislamu pale ambapo atakaposikia adhana. Kama inavyojulikana kwamba adhana ni mwito wa kuwaita watu katika adhamu ibada wa adhamu shiari min shiarati lislamu, katika ibada iliyokuwa kubwa kabisa miongoni mwa ibada za Kiislamu, nayo ni ibada ya sala. Na inajulikana ya kwamba adhana namna gani ilivyoanza ni kwamba Abdullahi ibn Zaidi, sahabiyun jalil, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amehadithia kwamba lama umira bin naqusi, palipoamrishwa kwamba watu waitwe katika sala kwa kutumia kengele, tafa bi rajulun wa huwa naim wa ana naim, asema alinitembelea mtu hali ya kuwa mimi nimelala. Alinitembelea mtu nikamuona anapita, wa huwa yabiu annaqusa, hali ya kuwa anauza kengele. Fakultu lah, nikamwambia hauwezi kuniuzia kengele hii. Faqala dhalika arrajulu wama tasnau bihi, utaifanyia nini kengele hii? Faqala Abdullahi wa huwa fi manami, akajibu Abdullah ibn Zaidi na hali ya kuwa yupo katika ndoto anafanya hiwari hii, akamwambia nataka tuwaitie watu katika sala, watu wawe wanakuja kusali. Akasema yule mtu ala adulluka ala khairin min hadha, je, nisikujulishe lilokuwa bora kuliko hili? Basi yule mtu akasema bala, nijulishe. Yule mtu akamwambia kul, basi sema utakapotaka kuwaita watu katika sala, na akamsomea yale maneno ya adhana ambayo sote tunayasikia mara tano kwa siku. Sasa shiari hii, ujumbe huu, ibada hii ya adhana ambayo inasikika katika arja almamura, katika dunia yote mara tano kwa siku, na yenye kujulisha ya kwamba katika mji huu wapo wale watu ambao ni watu wa tauhidi, watu wenye kumpwekesha Allah subhanahu jalla jalalu. Kuna adabu zake mbalimbali ambazo Muislamu yule mwenye kusoma adhana, lakini pia na Muislamu yule mwenye kusikia adhana, wote wanahitajika wajipambe na adabu hizi kwa ajili ile adhana iwe ina faida na ina kile ambacho kimetarajiwa katika fadhila na ubora. Adabu ya kwanza kabisa, an yatahayya almuadhinu, jambo la kwanza ajiandae yule muadhini, asiende aliyakuwa hajajiandaa, asiende kusoma adhana aliyakuwa hana udhu, asiende kusoma adhana aliyakuwa yeye hayupo katika istidadun badaniyun wala nafsiyun, yani maandalizi ya kimwili wala ya kinafsi. Inatakiwa aende pale akiwa tayari amejiandaa, kwa sababu anakwenda kuwaita watu mubasharatan katika ibada miongoni mwa ibada kubwa kabisa ya Kiislamu, na hiyo inaingia katika kutukuza ibada za Mwenyezi Mungu Subhana Jalla Jalalu, kama mwenyewe anavyosema dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah, hakika hayo kwa wale ambao wenye kutukuza ibada ambazo ni za Allah Subhana, alama za kuwepo Allah Subhana Jalla Jalalu, dhalika min taqwa alqulubi, basi hiyo ni katika uchamungu wa moyo, ni kuonesha kwamba huyu mtu anayo takwa katika moyo wake. Kwa hivyo adabu ya kwanza inamhusu yule mwenye kusoma adhana, ajitahidi aende pale amejiandaa, awe tayari kabisa kwa ajili ya kuisoma ile adhana yake. Adabu ya pili katika adhana, ambapo mtu yule anayesoma adhana, an yukhtara man lahu a'la sauta, achaguliwe yule ambaye sauti yake ni ya juu. Na hii adabu imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba alimwambia Abdullahi ibn Zaidi, alqihi ala Bilal, mfundishe mambo ya adhana, haizi alfadhi za adhana Bilali, liannahu anda minka sauta, kwa sababu yeye ana sauti ya juu zaidi kuliko wewe.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizingatia ukubwa wa sauti katika kuchaguliwa kwa wale ambao ni waadhini wenye kusoma adhana. Lakini pia ukubwa wa sauti ni katika mambo ambayo yanasababisha ile sauti ifike mbali, na kufika mbali kwa sauti ni katika mambo yenye kumletea faida kubwa yule mwenye kusoma adhana, kwa sababu imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mtu mmoja aliyekuwa akichunga wanyama, alimwambia araka tuhibbu albadiyata walghanam, na kuona unapenda sana kuchunga wanyama, lakini pia unapenda kwenda majangwani. Fa idha kunta fi badiyatika wa ghanamik, utakapokuwa jangwani kwako na utakapokuwa katika kondoo wako, wa adhanta, na ukasoma adhana, basi nini kinachofuatia? Akamwambia farfa sautak, inyanyue juu sauti yako. Lima, kwa nini? Akasema kwa sababu hakuna chochote kinachosikia sauti ya muadhini illa wayastaghfiru lahu, isipokuwa kitu hicho kitamuombea dua, min insin wa jinnin, ikiwa ni binadamu au ni jini. Kwa hivyo adabu ya pili katika adhana kwamba yule muadhini inatakiwa anyanyue, yule muadhini inatakiwa anyanyue sauti yake na achaguliwe muadhini yule ambaye sauti yake inaweza kufika mbali. Adabu ya tatu ya adhana ni muadhini anapofika kwenye hayya ala salah, hayya ala alfalah, basi ageuze shingo yake upande wa kulia anaposema hayya ala salah, na ageuze shingo yake upande wa kushoto pale anaposema hayya ala alfalah. Hiyo ni adabu imepokewa kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu tabaraka wa taala anhu, naye kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba atalwiyatul unuqi, aigeuze shingo yake. Adabu ya nne ambayo inamhusu muadhini pia katika adabu hii ya nne ni kwamba inatakiwa aweke vidole vyake katika mashikio yake, hakadha, namna hii, aweke vidole vyake katika mashikio yake, kwa sababu hii inapelekea kunyanyuka kwa ile sauti yake. Na hii imepokewa kutoka kwa Sayyidina Bilal ibn Rabah radhiyallahu tabaraka wa taala anhu kwamba yeye alipokuwa akisoma adhana mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiweka mashikio akiweka mikono yake katika au vidole vyake katika mashikio yake. Kwa hivyo ataweka vidole vyake, ataingiza katika tundu la masikio yake, alafu hapo ndipo atakapoanza kusoma adhana. Lakini pia miongoni mwa adabu za kusoma adhana, inatakiwa mtu atakapokuwa anasikia ile adhana, mtu ambaye atasikia ile adhana aitikie ile adhana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, idha sami'tumun nidaa faqulu mithlama yaqulu almuadhdhin, mtakaposikia adhana semeni kama anavyosema muadhdhin. Kwa nini? Sawa, fala wal adha, kwa sababu inakuwa ni tardidi, unarudia ile shiari ya tauhidi ya Allah subhana jalla jalalu. Fal adhanu mathna mathna, adhana ni mara mbili mbili, wal iqamatu mathna mathna, na iqama ni mara mbili mbili. Isipokuwa imetolewa kwa mujibu wa riwayati zilizopokewa kwamba Mtume, riwaya ya Sayyidina Umar bin Khattabi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kwamba pale itakapofika kwenye hayya ala salah na hayya ala alfalah, basi hapo badala ya kusema maneno hayo utasema la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Hapo ndiyo adabu ambayo inaonyesha kwamba yule mwenye kusikiliza inatakiwa ajipambe na adabu hii, nayo ni adabu ya kumfuatisha yule muadhini mpaka pale atakapomaliza kwa namna ile ile anayosema adhana, isipokuwa tu kwenye hayya ala salah na isipokuwa tu kwenye hayya ala alfalah. Lakini adabu ya sita miongoni mwa adabu za adhana ambayo pia inamuhusu msikilizaji, lakini pia inamuhusu yule mwenye kuadhini, inatakiwa asome dua baada ya kusoma ile adhana. Aseme baada ya kumalizika la ilaha illa Allah, aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Akimaliza hapo aseme Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima ati sayyidana Muhammadan alwasila walfadila والدرجة الرفيعة العالية وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
Na wengine wanaongeza innaka la tukhlifu lmiadi, ala khilafin bainahum, baina ya kuongeza haya maneno mengine na kupunguza, lakini hiyo ndiyo ambayo imezoeleka na watu wengi ambayo wanaisoma. Tunamwomba Allah subhanahu jalla jalaluhu atujalie kufuata adabu hizi za adhana ili tupate faida kubwa ambazo zinapatikana ndani yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.